Unaangalia Juu Media.
Tuseme katika operesheni zetu za kawaida tu za kutembelea hizi bandari bubu, na tunajua kwamba ndani ya wilaya yetu kuna bandari bubu nyingi sana ambazo wafanyabiashara huzitumia kwa kuingizia mizigo na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kama leo tumeona kwamba kupitia bandari hii ya Shumba, ambao hii ni bandari bubu ambayo ni maarufu sana, wafanyabiashara huitumia hii bandari. Lengo kubwa ni kukwepa kodi, kwa sababu bandari ambayo iko rasmi ipo Wete, lakini kwa nini wanaingiza katika bandari hii? Wanaingiza kwa bandari hii kwa kukimbia kodi na kuikosesha serikali kodi, jambo ambalo hili ni kinyume na taratibu na sheria zetu zilivyoelekeza. Kwa hiyo niwaombe, niendelee kuwaomba sana wafanyabiashara, tuachane na bandari bubu, bali tutumie ile bandari ambayo iko rasmi, na pindipo hii bandari ikisha kurasimishwa tutatumia kwa ajili ya biashara zetu, na tunaona kwamba Shumba mjini Kenya ni karibu sana. Kwa hiyo wafanya biashara huitumia hii fursa na hutumia ule muda ambao muda huu wanaona kwamba serikali haipo katika maeneo, lakini niwaendelee kuambia kwamba serikali ipo muda wote, wakati wote, na tuachane na hii tabia. Vile vile niwaombe mamlaka husika wafate taratibu zao kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Na kwa mfano tuseme kwamba seredani ambalo linauzwa Micheweni na seredani linalouzwa Wete ambalo limetolewa kodi ni bei ni tofauti, na tunajionea yeye anashusha hapa anaingiza madukani, bei inakuwa nini, na watu wanatoka maeneo mbali kuja Micheweni. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii, serikali ya wilaya kupitia kamati ya usalama ya wilaya hatutomvumilia mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na taratibu za nchi yetu.
Na labda pengine ungetuambia ni kwa haraka haraka ni vitu gani ama ni mzigo wa aina gani ambao umeukamata?
Tumeona kwamba mzigo ambao tumeukamata leo ni vifaa vya nyumbani yakiwemo maseredani, sahani, vikombe, chupa za chai, lakini hata hivyo ni vitu mchanganyiko, kuna tungule na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hii tuione wazi kwamba ni kukosesha serikali kodi, na tunaona tunapolipa kodi pesa zile zile zinarudi katika jamii husika, tunanunuliwa dawa, tunajengewa barabara, lakini na mambo mengine mengi. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii hii tabia tuachane nayo, na waendelee kutupa mashirikiano kuhakikisha wale waovu wote tunawaibua katika wilaya yetu.
Sawa sawa.
Tumeona kwamba mzigo ambao wameupitisha leo hii ni mzigo ambao unakwenda dukani, lakini ni vifaa vya nyumbani yakiwemo maseredani, chupa za chai, vikombe, sahani, lakini hata hivyo tungule zimo. Kwa hiyo tunaona namna gani mfanya biashara anavyoikosesha serikali kodi. Kwa hiyo ni waombe wafanya biashara tuwe wazalendo na tuachane na hii tabia. Lakini hata hivyo na manahoza nao, na tushawaambia kwamba nahoza yoyote ambaye tutamkuta chombo chake anashushia kwenye bandari bubu, basi chombo hicho sheria ziko ikiwemo kutaifishwa kwa kile chombo chake.
Jina langu ni Hamisi Mbwana Simba.
Nimetumia hii bandari
Tumetumia hii bandari
na mizigo yangu, kumbe ni kinyume cha sheria.
na mizigo yangu, kumbe ni kinyume na sheria.
Na pengine kwa nini mkatumia hii njia ambayo kabisa mnafahamu mnaikosesha mapato serikali?
Zungumza kutojua, kutofahamu,
Ni kutojua, kutofahamu. Kama
lakini kuanzia leo tunakiri kwamba tumefanya kosa na hatutarudia.
sasa hili twakiri tumfanya kosa, lakini hatutafanya tena kwa mara nyingine.
Na pengine ni kwa muda gani mmekuwa mkifanya biashara hii?
Hii mie itakuwa ni mara ya mwanzo leo, mara ya mwanzo
Na mzigo mnautoa wapi, na pengine ni mzigo wa thamani ya shilingi ngapi?
huu warudi Kenya huu
Na mzigo na thamani ya shilingi ngapi?
mzigo wafika kama milioni wakariweza ko ngapi, maana mezangu kama 1,300,000 hivi za kwangu mimi.
Sasa sijui huyu mwenzangu, kwa sababu ya watu waili.
Na pengine ni sababu zipi ambazo hasa zimekuwa zinawapelekea mtumie hii njia hasa hasa ni sababu gani tunataka kufahamu?
Kwanza leo tumfika hicho chombo hakuna chombo cha wete, chombo cha wete hakuna, na tunaona hatuna jinsi, maana hicho kipeni tushakitumia, hatuna hata shilingi. Tukikaa pale kwa kusubiri chombo cha wete hatujui lini kitakuja, ndio ibidi tungile hiki kilichopo
Na pengine hamfahamu kwamba kutumia hii njia ni kinyume na sheria?
hilo, kwani kinyume na sheria kutumia hii twajua, lakini hakuna njia nyingine ya kutumia bila kutungile hiki, kwa sababu hakuna chingine. Hiki tuntumia kwa kuwa hatuna chombo chengine, na kule tuliko ni kwa halingwa, hatuna hata shilingi, tutakafanya vipi?
Na baada ya kukamatwa sasa nini ambacho mnakiri nini?
Baada ya kukamatwa twakiri makosa na tuomba msamaha. Twakiri kama tunalofanya ni kosa, lakini tuomba msamaha.
Na unawaambia nini wafanyabiashara wenzako ambao mmekuwa mkitumia njia hii?
Nawaambia tuwache kutumia bandari hii kwa sababu tutakoseza serikali mapato. Sasa tuache kutumia njia hii ya bandari ya Shumba.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.